Mwaiba. Oh, oh mama. Oh mama.
Twende.
We. Minasema ya maisha popote tunapambana tukati tamaa, mjini tuna haso usiku mchana, tunatafuta situle na wana, ili asubuhi majogo vidume tuna haso mpaka Kariakoo.
Twende twende. Wewe.
Wewe shule ya msingi nimesha form, wote tuna haso ososo mama. O changamoto za mjini, basi mimi niamini, mwanao na pambana, usije ukanishusha chini. O changamoto za mjini, basi mimi niamini, mwanao na pambana, usije ukanishusha chini. Tuchunge sana ya maisha mjini, ya maisha mjini, ya maisha mjini, usinizalau we.
Wewe.
Tuchunge sana ya maisha mjini, haya maisha mjini, haya maisha mjini.
Twende twende twende.
Usinizalau ukanishusha chini, ukanishusha chini, ukanishusha chini. Kazi yangu nayofanya mimi nauza fagio, usinizalau mimi ukasikia milio.
Woo!
Kazi yangu nayofanya mimi nauza fagio, usinizalau ukasikia milio.
Mimi nauza fagio. Wewe.
Bondeni kazi kazi, hatuweki visasi.
Waite.
Mimi mtoto Manzese wala si wa Masaki.
Wewe.
Bondeni kazi kazi, hatuweki visasi. Mimi mtoto Manzese wala si wa Masaki. O mama, nimekula mshagazi. O changamoto za mjini, basi mimi niamini, mwanao na pambana, usije ukanishusha chini. O changamoto za mjini, basi mimi niamini, mwanao na pambana, usije ukanishusha chini.
Wewe.
Tuchunge sana ya maisha mjini, ya maisha mjini, ya maisha mjini.
Twende. We. Ya mjini. Ya mjini.
Usinizalau mi ukanishusha chini, ukanishusha chini, ukanishusha chini.
Chini. Chini. Kanishusha chini.
Tuchunge sana ya maisha mjini, ya maisha mjini, ya maisha mjini.
Wewe. Twende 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 twende. Awote.
Usinizalau mi ukanishusha chini, ukanishusha chini, ukanishusha chini.
Kanishusha chini.
O mama, o mama, o mama, o.
Mama.
Upendo wako umenishika kwenye lo, usinicheke mi mchafu mchizi mimi bisho, tena ni mtu wa watu Manzese oka yako.
Woo. Woo.
Usiku tuna fosi mpaka majogo, wala si hatulali mpaka waombe fo.
Awote.
Kama ujenzi wa nyumba muhimu kuwa na choo.
Oh yeah. Anaitwa Mwaiba MC of course. Ladies and gentlemen, karibu sana. Huyu hapa ni mwanetu. Nadhani tushapiga naye story lakini ameniambia Mnyamwezi. Mimi napiga na sengeli nikashangaa, nikasema he, ndugu yangu mpaka sengeli humo. Vipi mwanangu? Mbona hauchagui ubagui? Unapiga hip hop, unapiga bongo flavor na umeamua tena kuingia kwenye mziki wa sengeli. Nini siri ya mafanikio yako mzee? Au angalii pa kutoboa sehemu yote poa tu?
Simu yote poa kutokana na harakati, unajua harakati zao kuna kule harakati angalau maisha sogee, unajua tunapambana kote kote kwenye singeli, bongo flavor, angalau maisha ya respect, maisha sogee.
Kwa hiyo mfano labda imeandaliwa show, unatakiwa uende ukaperform na hiyo show ya kwenda kuperform ukaperform ngoma zako tatu ambazo umeimba.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo utakuniambia kwenye kupangilia playlist yako, utapangilia katika ngoma zote tatu, utapangilia na sengeli ikiwemo humo ndani.
Yeah, waga nachanganya kwa sababu ilitokea show ya Mwenge nani Mblati. Pale niliingia na Bongo Flava pia nikawachania pia. Kwa hiyo ilivyotokea inaitwa msanii wa Singeli nikatokea pale. Nikaimba tena, akaitwa msanii wa Bongo Flava nikatokea kutokana na mambo yote sinaweza kaona fa na budget huku na gonga huku ya angalau ku budget kwa kuweka mazingira sawa.
Yeah. Kwa nini usichague mziki mmoja ukaufanya ukaona huu mimi bora ni base tu kwenye mziki wa sengeli au ni base kwenye mziki wa bongo flavor au hip hop ambayo ndio itakuwa kama identity yako, au ni manake mtu akikuona anajua kabisa Mwaiba anaimba mziki wa sengeli au Mwaiba anaimba mziki wa hip hop. Au ni kama unachanganya mashabiki au unawavuruga mashabiki kwa namna moja ama nyingine?
Inatokana na mazingira kwa sababu kama kwenye muziki wa Singeli waga sijawekeza sana, unajua sijajiwekeza sana kwenye muziki wa Singeli. Ndio maana ila tunagusa kutokana na respect mazingira yote watu kuwaburudisha maisha sogee.
Sema sijawekeza sana kwenye hivi, waga tunagusagusa angalau mazingira nao nakuwa kutokana na sisi wasanii. Ukijulikana kuwa msanii, takiwa uwe msanii, sasa unatakiwa uwe mbunifu wa vitu tofauti tofauti ya tunapangilia namna kama hivyo, maisha yanasogea mdada.
Tumeona MC Zomofan ameachia ngoma yake mpya na Double Killer ameachia 45 anamuita na Matupa, umeelewa?
Yeah. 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 Yeah.
Iko kwenye ameachia nadhani ni album ina ngoma, lakini ameingiza na hip hop. Kumuona Matupa kufanya, namzungumzia Double Killer, kufanya mziki wa Singeli, lakini pia akaingiza pia umo kwenye mziki wake Singeli akaingiza mziki wa hip hop.
Yeah. Mm. Mm.
Yes, na moja kwa moja watu wakasema huyu jamaa yeye mwenyewe anajiita yeye si msanii ni mwanamuziki.
Yeah.
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wakasema Matupa kumbe ana rap, wakashashangaa sasa.
Wakashangaa ya.
Kwako wewe baada ya kuona Matupa na ile ngoma yake ya kurap, kwanza umeisikiliza na umepata kitu gani kuona yes, na ndio hiyo iliyokushawishi kufanya mixing music, namaanisha bongo flavor, hip hop pamoja na muziki wa Singeli?
Mm. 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 Ya, cha kwanza nimejifunza kitu kwenye mli ngoma ambayo ametoa, sababu pale naona kapita singeli, alipofika katikati pale akawa akabadilisha akachange akawa anachana. Kwa hiyo pale anakuwa anagusia watu ladha kidogo, anaweza kuwa akawaimbia singeli, akawa mashabiki akakamata mashabiki wengi sana. Umeona? Akigonga alipogonga hip hop pale kidogo mashabiki kidogo nakuwa anaangalia wote kwenye maintain wenye mashabiki wengi wapi kidogo angalau ana respect mazingira anasogea, maana anaweza kukuimbia singeli ukaruka zaidi, kama nikikuimbia bongo flava unajikuta utakuwa utacheza ila kinyonge zaidi. Nikakuimbia singeli ukaruka zaidi, ukaniambia mwanangu kwenye singeli una kitu. Kwa nimejifunza kitu na respect sana harakati zake kama zile, ndio maana tunakuwa mna Benten huku singeli na bongo flava, maisha sogee bla zangu.
Ndio.
Yeah.
Ulishai kuwaza katika mkakati formula ya ngoma zako ukasema sasa mi nafanya mziki wa Singeli lakini itabidi nimtafute msanii wa kufanya naye kazi, maybe kama tikao wasanii watatu.
Mm. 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 Yeah.
Kuna wasanii wametoka ambao wanafanya vizuri lakini sasa hivi hawasikiki kabisa kwenye game.
Mm.
Umeelewa vizuri? Namzungumzia kuna Bala MC, wanafanya poa lakini wamefanya poa lakini sasa hivi upepo wao umekata, umeelewa?
Mm. Mm.
Haupo kabisa.
Mm.
Lakini kuna kama Barobaro sana sana tunamuona kwenye mashow tu.
Mm.
Kwa hiyo ushe plan kufanya ngoma kusema hii beat inatakiwa ni mtafute msanii wa Singeli, maybe Kaje MC, Double Killer 45 au MC Zomofa, na ni wasanii ambao sasa hivi Dar es Salaam hapa wanatamba sana.
Yeah. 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 Mm. Mm. Yeah. Nishawahi kumtafuta Elisha, dogo Elisha, ila nilikutana na Elisha wa Mchongo Mbezi kule.
Dogo Elisha.
Ya, nikaongea naye, nikaomba sana bro, nikamuomba sana nifanye naye collab, na akanambia mdogo wangu sijali, na nikaandaa fungo, nikaandaa kama 60,000 hivi. Nikakumbuka kama 60,000 nikaandaa, na akanambia brother, mdogo wangu usijali, hii tutafanya ngoma. Hiyo 60 inatosha, mimi tutafanya na mazingira na unapata na video kimtindo, maisha sogee, umeona. Akanipa connection, nikaenda Mbezi.
Oh yeah, kwa hiyo baadaye collab iliendaje kwa Dogo Elisha?
Nilipofika kule nikaja kugundua Elisha mchongo sio Elisha mwenyewe ambao namjua mimi.
Wewe ulipokutana naye mara mwanzo hujagundua yani?
Yani aliposti picha WhatsApp, aliposti picha yake WhatsApp, yeye akamweka Elisha pale.
Au ndo watu wanajiedit sana?
Kwa hiyo ukimwangalia si unamuona WhatsApp huyo Elisha, umeona. Kwa hiyo kanistua mpaka nikaenda kule Mbezi.
Yeah.
Nilipofika kule alikuja kunipokea mwingine, ndio ananiambia mwanangu Elisha ndio mimi, unanikumbuka?
Unaona sewe.
Nikiangalia picha kwenye simu ambayo Elisha wa kweli, ila huyu mbona Elisha mchongo?
Halo Bongo kuna watu wengi sana wanajua michongo.
Yeah.
Postini 60 zitaenda bure hizo ndugu yangu.
Mm.
Kwa hiyo baadaye kwa juu kagundua kwamba huyu sio yeye mwenyewe.
Yeah, nikagundua sio mwenyewe, sababu tulienda hotelini kabisa pale, nikanunulia msosi wa kutosha tukala, na maproducer wakaja pale, akasema producer ndio huyu hapa, umeona? Na producer akasema nataka kaishi, nikamtia namba 10.
Ndio.
Namba 10 wakaganagana pale. Yaani kama wanigonga kama 20,000 hivi. Kama 20,000. Alafu ndo nakuja kugundua Elisha ndio huyu hapa.
Sie.
Yani wakati natoa ile hela najua Elisha naenda kukutana naye studio.
Changa la macho hiyo. Yeah.
Hawezi Elisha ukweli anaje nipokee mimi dharau.
Kabisa.
Yeah. Sasa nafika studio, Elisha mwenyewe ndio huyu ambao nimekuja kunipokea. Mbona dharau mwanangu, wewe sio Elisha mzee. Da.
Hapo hapo washachukua mafungu yani.
Hapa amesha kuchukua mafungu.
Kama 20 hivi.
Yani nikawa na dogo wangu anaitwa Chicha Boy, nikamwambia mdogo wangu hapa tumepigwa. Tupite hivi.
Yeah man, ladies and gentlemen, mimi naitwa Ching the Baddest. Hapa ni 69 Freestyle, of course. Hapa naitwa Mwaiba MC kutokea Tanga, na leo imekuwa blessed sana, amekuja kimfumo mwingine kabisa. Sawa, kama wewe upo kwenye Instagram, tunapatikana kwa jina la 69 Media TZ, to follow, like na tuko vizuri kabisa.
Yeah.
Lakini pia washikaji zetu kutoka Tanga, Bagamoyo, Iringa na sehemu nyingine zote ambao mnatusikiliza, mnatuzama kupitia YouTube channel, tuko live na ukiwa pamoja na sisi, of course unapata burudani tofauti tofauti, lakini pia kama utakuwa na stress zako za huku na kule, hapa ndo sehemu salama kupata zile burudani, ukawa unasikiza muziki tofauti tofauti, ladha za muziki inakuwa ni fresh kinoma noma. Kama bado hujasubscribe YouTube channel ya 69 Media TZ, andika pale 69 Media Pro, unatufollow, una like, una comment, una subscribe, bonyeza alama ya kengele, tunakwenda sawa. Hii section ya pili, Mwaiba MC anakuja kumaliza na goma ili hapo la Sengeli, alafu story ndogo ndogo mbili tatu, we be right back soon, yeah.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tuondoke ndugu yetu.
Una onana same ka totora Tanga. Oh, upendo wako mwenzako ni mumis za nini vurugu matusi kama ibilisi. Kwanza umbo lako wewe mtoto peace, ilo jicho lako na ndo maana minafe. Sitaki uende mbali mama, maisha safari inabidi kupambana usiku sisi hatulali. Kwa sasa siri mimi silali, nilijifanya hodari, mapenzi hayana fundi nkapata ushauri, toshore nameumizwa na mapenzi nini?
Wewe.
Mapenzi no mansu makuna gundi, mapenzi nilompa kitandani fundi, ameamua kwenda mbali kimakundi, anitaki tena mimi na ndo maana minalia. Wote upendo oh, na ndo maana minalia wote upendo mama lao
Wewe. We. Twende.
Mnaitikia Shakira usio?
Yeah.
Mnaitikia Shakira hapo we ujue mimi nampenda sana Shakira, kumwacha siwezi.
Shakira.
Shakira mambo mengi tulofanya mimi na Shakira, alisema atoniacha Shakira, sasa alichonifanya Shakira, kili yangu imedata inamwaza Shakira, alisema atoniacha tutashi daima.
Shakira. Aya, Shakira. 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 Shakira.
Cha kushangaza ameniacha nalia.
Wewe.
Penzi lako tam tam ulivyonipa nikwambia unizalie mtoto tumwite Amina.
Tam
Penzi lako tam tam ulivyonipa nikwambia unizalie mtoto tumwite Amina.
tam tam. Mtoto tumwite Amina.
Cha kushangaza mchumba umewapaka jina, kusema ukweli mimi umeniumiza. Kwa sasa na enjoy, sipendi vurugu, makelele kibao, nyie moneni huyu. Kwa sasa na enjoy, sipendi vurugu, makelele kibao, moneni huyu.
Na joy sipendi vurugu huyu.
Tatizo moyo wangu kumwacha siwezi, mimi nampenda sana nanipa sesi. Tatizo moyo wangu kumwacha siwezi, mimi nampenda sana nanipa sesi.
Wewe moyo wangu siwezi sana sesi.
Mchumba Shakira, wewe mchumba Shakira, kumwacha siwezi.
Shakira. Shakira siwezi.
Mchumba Shakira, wewe mchumba Shakira ananipa sesi.
Shakira wewe Shakira sesi.
Mchumba Shakira, wewe mchumba Shakira, kumwacha siwezi.
Twende
Mchumba Shakira, wewe mchumba Shakira ananipa sesi.
chumba Shakira. Aye. Shakira
Mama we.
mama, mama, mama. Oh yeah, anaitwa Mwaiba MC. Dondosha comment yako niambie unaitizama 69 Media Freestyle, 69 Media TZ Pro ukiwa uko maeneo gani na sasa hivi kwenye kiganja chako cha mkono hapo. Maybe utakuwa uko Dar es Salaam, maybe utakuwa uko Zanzibar, maybe utakuwa uko Bagamoyo, maybe labda uko Mwanza, maybe uko Dodoma, Morogoro, Iringa na sehemu nyingine. Wewe tu comment yako. Jamaa huyo hapa anamwaza sana mtoto wake, mtoto mzuri anaitwa Shakira. Hivi Shakira ana story gani na wewe ndugu yangu?
Shakira ni mchumba ambaye alinivuruga akili yangu.
Ni kweli kabisa yani.
Ya, ni kweli kwenye maisha ya kweli. Ya, kwenye maisha ya kweli waga nilimuelewa sana mchumba wa Shakira.
Ndio.
Sasa kutokana na harakati mchumba kaonekana anapenda sana sasamba kuliko respect maisha mengine mengine.
Bwana we, mchumba alikuwa anapenda sana
Ya, sasamba harakati nyingi sana. Sasa nikagundua hapa hakuna penzi hapa.
mambo akawa ni mengi. Na hela ya mwisho kuomba ilikuwa bei gani?
Shakira tumwambie tumchane bwana.
Au sio? La mwisho kuniomba Shakira bana, Shakira aliniomba hela ya kijola, nikaleta tensheni.
Mzee hela ya kijora mzee ukakimbia bwana we.
Nikakimbia. Sasa hela ya kijola ishirini na ngapi? 22 ile aliniomba ya. Sasa kijola gani nauza 22?
Sasa mwanangu, mapenzi ili maisha yaende sawa lazima uhonge mzee.
Ya, naelewa kwenye respect kama hizo. Na mimi ndio maana mchumba wangu waga mimi si, yani hata kama hajaniomba hela, kama mimi bwana mimi na shida fulani, waga mimi napenda kujitoa mimi mwenyewe. Na kabla
Kabla yani ili mazonge asija.
napenda kujitoa mapema kabla yeye hajanirespektia mazingira yake.
Bwana.
Cha kushangaza sasa mchumba wangu anakuwa analeta nini? Respect nyingi.
Naweza akaja na kirungu kikubwa mzee.
Yeah, na
Alafu ukawa huwezi kuafford. Una kitu. Yo man, basi fresh bana, tumemsikiliza vizuri Mwaiba MC, of course ni imekuwa familia na uzuri zaidi ana kipaji, tumemsikiliza.
wewe Shakira ya.
Dondosha comment yako vipi kwenye upande wa Singeli? Unamwonaje? Umemsikiaje sauti yake, mashairi, na anaweza akafit na wengine wakina Barobaro, wakina Balaa MC, au sio bana, wakina Dogo Elisha, Dogo Pateni na wasanii wengine wa kibao kibao wa Singeli. Dondosha comment yako kupitia 69 Media Pro, tuambie tuchane jamaa vipi hapo kwenye upande wa Singeli, yuko vizuri. Hapa ni 69 Media Pro of course. Asante kwa washikaji zetu tayari ambao wamesha subscribe kupitia YouTube channel ambayo tuko live, lakini kwa wale ambao tayari wameshatufollow kupitia account yetu ya 69 Media Pro, tuko live na maisha. Mimi naitwa Ching the Baddest, ndimu mtumbadi baba lao, na for this time around behind camera yuko mwanetu wa faida Deo Mpemba, nda anasababisha muonekano unakuwa uko fresh, tuko safi na salama. Hem, maliza kwa washikaji zako watano ambao wana film muziki wa Singeli, ambao pia wamekwambia wewe mzee endelea kukomalia hapo hapo kwenye muziki wa Singeli, alafu tuseme asante kwa kuja, asante kwa kuwepo hapa, asante pia kwa kuwa katika miongoni ya mwanachama wa 69 Media Pro.
Yeah.
Karibu sana.
Asante. We Semka. Oh, kama kuna kosa minakiri, naomba msamaha tupendane vyema. Kama kuna kosa minakiri, naomba msamaha tupendane vyema. Usije ukasema sina akili, maana wewe ndo mke wangu mama Neema. Oh, kama kuna kosa minakiri, naomba msamaha tupendane vyema.
Wewe mama
Usije ukasema mi sina akili, maana wewe ndo mke wangu mama Neema.
wewe.
Kuna muda unakuwa na hasira, napenda kujishusha ili tuelewane. Dola ya mapenzi mama, inatakiwa situpendane, tuishi kwa furaha.
Haya bana, asante. Umeitisha mwanetu.
Oh mama.
Hebu wape shatu washikaji zako watatu wanne hivi ambao wanakufuatilia sana.
Respect sana kwa wanangu wa Tanga, au sio? Pale nani Zakaboy Mwamba, bila kumsahau Rich Boy Mavoko, mwanangu Jeremia Kisudi, mti wa chuma Dogo Mweju, au sio? Bila kumsahau pale wanangu wa faida, mtaa au sio?
Yeah.
Mtaa Shabalala.
Alright, asante sana kwa kutazama, asante sana kwa kutusikiliza. Niseme big time, endelea kudondosha comment yako, itakuwa ni unyama kabisa.
Yeah.
Fresh. Instagram napatikana kwa jina la Chingwiz au vipi bani, follow kwa jina ile hapo, na Facebook andika Wiz Ching, TikTok natumia kwa jina la Awote. Asante kwa kuwa na sisi kupitia 69 Media Freestyle. Tuseme bye bye. Ciao.